Mengine mengi. Mheshimiwa Spika, ukaguzi uliofanywa na CAG katika miradi iliyotelekezwa kwa njia ya force account umebaini ubora hafifu wa miradi hiyo, hali ambayo inatishia kutotimiza umri ambao uko kwa mujibu wa takwa ya kisheria ya kuishi kwa mujibu wa mali za serikali. Ukiukwaji wa hatua za kitaalamu za ujenzi. Mheshimiwa Spika, miradi mingi imejengwa bila kuzingatia hatua za kitaalamu za ujenzi kutokana na haraka wa kukamilisha miradi husika ili kuwahi muda wa mwisho wa utekelezaji ulioweka, hali inayopelekea kukiuka hatua muhimu za ujenzi na kupelekea miradi kukosa ubora. Mheshimiwa Spika, ukaguzi uliofanywa na CAG katika baadhi ya miradi umebaini baadhi ya majengo kuweka nyufa kabla ya kukamilika, milango na madirisha kudondoka, marumaru kupasuka na kuweka vishimo na baadhi ya kuta za madarasa kusagika. Mapungufu haya yanatokana na ukiukwaji wa taratibu za ujenzi, ukiukwaji wa mwongozo na utekelezaji wa miradi kwa kutumia njia za force account. Mheshimiwa Spika, mwongozo wa matumizi ya force account umeeleza juu ya majukumu ya kila mdau katika utekelezaji wa mradi husika. Kuna kamati ya ujenzi ambayo inahusika na masuala mazima kusimamia shughuli za ujenzi. Kuna kamati ya ununuzi inahusika na masuala mazima ya ununuzi. Vile vile kuna kamati ya mapokezi na kukagua vifaa ambayo inatakiwa kuhakikisha bidhaa zote zinazowasilishwa ni ya kiwango na ubora ulioainishwa katika mkataba. Mheshimiwa Spika, baada ya kukutana na baadhi ya halmashauri zilizotekeleza miradi kwa kutumia njia ya force account, kamati imebaini kuwa kamati tajwa hapo juu hazikuundwa na baadhi ya maeneo kamati zilizoundwa hazitekelezi majukumu yake kama inavyotakiwa kutokana na kukosekana kwa wataalamu kama ilivyoelekezwa katika mwongozo, pamoja na maafisa masuuli kutozishirikisha katika mchakato wowote pale inapotokea kamati husika zipo. Ukiukwaji wa taratibu na miongozo iliyowekwa kwa kiasi kikubwa kumesababisha miradi mingi kutofikia viwango vinavyohitajika. Ukiukwaji wa miongozo ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa TAMISEMI ilipeleka kiasi cha shilingi bilioni 100.58 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari mpya 214 ambazo zilitarajiwa kujengwa kwenye majimbo yote nchini na shilingi bilioni 30 zilizopelekwa kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari mpya za wasichana kwenye mikoa 10. Yaani shule moja katika kila mkoa, na ilianza kwenye mikoa 10 kupitia utaratibu wa uendezaji wa elimu ya sekondari nchini SEQUIP. Katika utekelezaji wa mradi huo, tarehe 2 mwezi wa 12 2021, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa mwongozo wa matumizi ya fedha hizo za mradi, ambapo gharama ya ujenzi katika shule ya sekondari katika majimbo ilikuwa ni shilingi milioni 600 katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilihusisha milioni 470 ambayo ilijumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 8, maabara ya sayansi 3, jengo moja la utawala, maktaba moja, chumba cha ICT moja, vyoo 20 vya wanafunzi, yaani wavulana 10, wasichana 10, matanki mawili ya maji, kila tanki 10,000, lita 10,000, nguzo ya kuweka tanki moja na ujenzi wa miundombinu ya kunawia mikono na miundombinu ya kuvuna maji. Aidha, awamu ya pili ya mradi ambayo bado haijaenda itarajiwa kutumia milioni 130 ambayo inajumuisha nyumba ya walimu na vifaa vya ICT. Mheshimiwa Spika, serikali ilipanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 24.038 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya SEQUIP katika awamu ya kwanza. Hata hivyo, wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo, gharama halisi zilizotumika ni tofauti na kilichokadiriwa. Vile vile, baadhi ya miradi haijakamilika na inahitaji nyongeza fedha kama inavyoonekana katika jedwali namba 3. Mchanganuo wa miradi kimkoa. Mkoa wa Katavi ilitakiwa ipewe bilioni 2.8 na ilipewa bilioni 2.8. Kiasi ambayo imetumia mpaka sasa ni bilioni 347 ambayo sasa hivi ni tofauti peke yake ya milioni 527. Kiasi ambacho Katavi inahitaji ziada ni milioni 285. Kwa hiyo kwa Katavi peke yake kuna nyongeza ya milioni 812 kama mkoa. Tabora walipewa bilioni 9.4, mpaka sasa wametumia bilioni 10.1, tofauti 643 milioni. Nyongeza wanaoiomba ndugu zetu wa Tabora ni bilioni 1.2, ukijumlisha walichokiongeza pamoja na nyongeza ni bilioni 1.8. Lindi walipewa bilioni 3.29, walichotumia mpaka sasa ni bilioni 3.4, walichokiongeza ambayo tofauti yake na ile waliopewa ni milioni 187. Nyongeza ambayo wanaiomba kukamilisha ni milioni 407. Jumla kwa mkoa wa Lindi ziada ni 595. Ukija Mtwara ziada ni bilioni 1.2. Ukija Ruvuma ziada ni bilioni 1.3. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa tunajiuliza, wenye shida ni TAMISEMI wanaopanga mipango na BOQ yao, hatuna wataalamu. Wenye shida ni mikoa na halmashauri, pesa zinapelekwa wanapiga, ndio maana hazitoshi. Hili ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe kwa umakini na uzito wake. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla serikali imetumia jumla shilingi bilioni 26.5 mpaka sasa, ambayo ni fedha kutoka serikali kuu na mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza mradi katika mikoa mitano waliotakiwa watekeleze kwa bilioni 24. Lakini makadirio ya jumla sasa yanaonyesha kwamba pamoja na nyongeza ile bilioni 2 katika hiyo mikoa, wanaomba ziada bilioni 3.3 ambayo inafanya ziada ya jumla ya mikoa hii mitano kuwa bilioni 5.8. Mheshimiwa Spika, sasa twende kwenye uchambuzi wa halmashauri kadha wa kadha ili mjisikilize hapa. Tulisema tutataja mpaka mnyooke. Tukianza Katavi, Tanganyika DC walipewa 470 wakatumia 557 shule za SEQUIP. Tukija Mpanda walipewa 470 wakatumia 575. Tuje kwa ndugu zetu wa Lindi Nachingwea DC walipewa 470 na pale tunaambiwa huku kusini kuna Dangote wakatumia 718. Yaani kwa mantiki ya kwamba 470 ya serikali, mapato ya ndani 46, kuna nyingine 11 michango ya wananchi, milioni 191 wanaomba waongezewe. Ukija Kilwa DC 470 walipewa, wanaomba ziada milioni 146, nguvu za wananchi zilikuwa milioni 32, wametumia ama wanahitaji kutumia mpaka mradi ukamilike milioni 648. Ulanga DC walipewa 470 kukamilisha mradi, wanaomba nyongeza ya 160, mradi mzima utagharimu milioni 630. Hali kadhalika Mvomero walipewa 470, wameomba 241 ziada, mradi wa 470 unatakiwa kukamilika kwa milioni 711. Lakini Morogoro hiyo hiyo tuna Mlimba, mradi wa 470 wanaomba ziada 139, wa mradi wa 470 utakamilika kwa milioni 609. Hali kadhalika Mtwara ukienda Newala 470 unakamilika kwa 629. Ukienda kwa brother wa Nzega TC, hii ndio ilikuwa ni kubwa kuliko zote, mradi wa 470 ndugu zetu wa Nzega wameugharamia. Hao walikuwa na bahati, wamepata hela zote kutoka serikali kuu. Kulikuwa kuna 470 ya SEQUIP, alafu kulikuwa kuna 379 ambayo Kule bila maelezo, wao wakajiongeza wakaomba tumia ujenzi wa shule. Kwa hiyo mradi wa 470 ndugu zetu wa Nzega wamejenga kwa milioni 849. Tunaendelea kujiuliza, shida ni TAMISEMI, shida huku chini kuna upigaji. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ujenzi wa shule za mikoa za wasichana, mwongozo umefafanua kuwa gharama za ujenzi wa shule za sekondari za wasichana ni shilingi bilioni 4, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3 kimetolewa ikiwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi kwa kila shule. Halmashauri ya Manispaa ya Lindi haikuzingatia mwongozo kwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 3.1 katika kutekeleza mradi kwa awamu ya kwanza ya shule husika. Lakini ndugu zetu wa Lindi hao wameiambia kamati bilioni 3.1 haijatosha, wanahitaji nyongeza nyingine kwa pesa ambazo zipo serikali kuu milioni 1.5. Kwa mradi ambapo wenzao wamejenga kwa kutumia bilioni 3, ndugu zetu wa Lindi wanataka kujenga kwa bilioni 4.6. Tunajiuliza, tatizo ni TAMISEMI kuna shida, tatizo halmashauri kuna upigaji. Tunataka majibu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kwenye vituo vya afya, Katavi mkoa walipewa bilioni 5.5, wametumia bilioni 6.2, tofauti ya gharama ni milioni 745, wanaomba nyongeza milioni 665, maanake wanataka ziada bilioni 1.4. Tabora walipewa bilioni 5.6, wameshindwa kuzitumia, wanataka ziada bilioni 1.62. Lindi, kwa sababu ya muda inabidi niende faster. Lindi bilioni 5 hawajamaliza kazi waliotakiwa kufanya, wanaomba nyongeza bilioni 1.125. Mtwara bilioni 5.75 wameomba nyongeza ambayo itakadiria milioni 691. Ukija Ruvuma walipewa bilioni 8.6, wametumia bilioni 9.2 ambayo ni tofauti na pesa waliopewa kwa milioni 593, na wao wanahitaji nyongeza milioni 718. Na kule kwa dadangu Jenista huko Ruvuma wanaomba ziada ya bilioni 1.3. Hoja yetu iko pale pale, shida ni TAMISEMI hamjipangi, hamjui mnachokikadiria, ama shida tunaibiwa. Tunahitaji majibu. Sekretarieti za mkoa kuto kufuatilia utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Spika, ofisi ya katibu tawala wa mkoa ina jukumu la moja kwa moja kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo ya usimamizi. Hata hivyo, kamati imebaini kutokufanyika kwa jukumu hilo kutokana na wataalamu hao kutoka mikoani waliofika mbele ya kamati kuto kufahamu shughuli za utekelezaji wa miradi inayoendelea katika maeneo yao. Kwa ufupi, Mheshimiwa Spika, ndugu zetu wa ofisi ya RAS, na hili tunaisema ili muelewe, inawezekana wengi wanaajiriwa kwa kazi ambazo hawajui wanatakiwa wafanye nini, hawana majibu. Kwa hiyo ni jukumu lenu kwenda kufanya tathmini ya kina, watu waweze kupewa kazi wanazoelewa wanatakiwa wakafanye nini. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya kamati yanatokana na changamoto na mapungufu yaliyoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mapendekezo hayo yanalenga kuondoa mapungufu yaliyobainika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa njia ya force account. Mapendekezo ya kamati ni kama ifuatavyo. Kuhusiana na uwepo wa ukomo wa gharama za miradi inayotekelezwa kwa kutumia force account, tunaomba bunge liazimie kwamba serikali ifanye utafiti wa kina juu ya ukubwa wa miradi pamoja na gharama za miradi zinazopaswa kutumika katika utekelezaji wa miradi kwa kutumia njia ya force account. Aidha, serikali ihakikishe kanuni ya ununuzi wa umma inayotokana na sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 inajumuisha ukomo wa gharama ya miradi inayopaswa kutekelezwa kwa kutumia force account. Hamwezi kutumia bilioni 6 mnataka fundi mchundo atengeneze ghorofa. Gharama ya utekelezaji wa miradi zisizoakisi uhalisia. Mheshimiwa Spika, kwa miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu, Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali ifanye tathmini ya kina juu ya gharama halisi zilizotumika katika kutekeleza miradi kwa kutumia njia ya force account na kubainisha iwapo lengo lililokusudiwa kupunguza gharama limefikiwa. B, serikali ihakikishe gharama za usimamizi wa ufuatiliaji wa miradi zinajumuishwa kama sehemu ya fedha zinazopelekwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya force account. C, serikali ipeleke fedha za utekelezaji wa miradi ya force account kulingana na gharama halisi za maeneo. Kuhusu upungufu wa wataalamu wa kada mbalimbali, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inaongeza idadi ya wataalamu katika halmashauri zote nchini zenye upungufu wa wataalamu hao ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa miradi na kuacha kuwatumia walimu, madaktari kama wasimamizi wa miradi ili waweze kutekeleza majukumu yao ya msingi, na kisha mtoe taarifa ya utekelezaji katika bunge hili. Kufanyika tathmini ya mahitaji ya miundombinu muhimu kabla ya utekelezaji wa miradi na ubora wa miradi. Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali ihakikishe kila mkurugenzi anafuata taratibu za ujenzi kwa kutekeleza mambo yote muhimu kama upimaji udongo, tathmini ya mazingira, ununuzi wa vifaa vyenye ubora, kutumia mafundi wenye taaluma ya mradi husika na kuwachukulia hatua stahiki wote watakaokiuka taratibu hizo. B, serikali ifanye tathmini ya miradi iliyotekelezwa kwa kutumia force account na kukokotoa gharama za uchakavu wa miradi hiyo kama ilivyoelezwa kwenye mwongozo wa usimamizi wa mali za serikali, pamoja na kuchukua hatua kwa watendaji wote watakaobainika kutekeleza miradi chini ya kiwango. C, kuiomba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, yaani jicho letu sisi Bunge, maana serikali mnaweza mkazembea msifanye, jicho letu sisi Bunge kufanya ukaguzi wa kina juu ya ubora wa miradi iliyotekelezwa kwa kutumia njia ya force account kwa kuzingatia uhai wa miradi, yani economic life, kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa usimamizi wa mali za serikali. B, kuiomba ofisi ya ukaguzi kufanya ukaguzi wa kina kwa miradi yote yenye changamoto iliyotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika halmashauri ya Nsimbo, halmashauri ya Newala na halmashauri ya Namtumbo. Huku tumekutana na madudu, ndio maana tunataka mkaguzi aende akatupe jicho la ziada kutozingatiwa kwa hatua za kitaalamu za ujenzi. Bunge linaazimia kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa ihakikishe miradi yote inayotekelezwa katika halmashauri inazingatia hatua zote za ujenzi. Ukiukwaji wa mwongozo wa utekelezaji wa miradi kwa kutumia force account, Bunge liazimie kwamba serikali ichukue hatua stahiki kwa watendaji wote waliokiuka mwongozo wa utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account. Halikadhalika, kuhusiana na ukiukwaji wa miongozo ya TAMISEMI, Bunge lihakikishe linasimamia na kuchukua hatua dhidi ya watendaji watakaobainika kukiuka miongozo iliyotolewa. Kwa hiyo TAMISEMI ilitoa miongozo, tunataka TAMISEMI ikafanye wenyewe uhakiki kwa wale wote ambao wamekiuka mwongozo wote kama ulivyo na sheria ya manunuzi tuliyoitaja hapa, wachukuliwe hatua. Kuhusiana na sekretarieti za mikoa, Bunge linaazimia serikali ifanye tathmini ya utendaji kazi wa ofisi ya makatibu tawala mikoa katika kusimamia miradi yote ya maendeleo katika mikoa yao na kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao watabainika kutotekeleza wajibu wao kikamilifu, hasa katika eneo la kusimamia miradi ya maendeleo. B, Sekretarieti za mikoa zifanye ukaguzi wa miradi inayotekelezwa katika halmashauri zao na kuwasilisha taarifa TAMISEMI. Kuhusiana na miradi kutokamilika kwa wakati, TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa isimamie kikamilifu kuhakikisha miradi yote iliyotekelezwa kwa kutumia force account ambayo haijakamilika inakamilika mapema.